Nawasalimia tena katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Ni mara ingine tena ningependa tuangalie kumhusu Mungu, tuangalie Mungu ni nani kama vile Biblia inamtambulisha kama Utatu Mtakatifu. Basi kabla ya kuendelea, tupate ombi. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, wewe kwa Roho wako Mtakatifu ambaye unatuangazia juu ya maandiko yako matakatifu na kupitia kwa mwanao mtakatifu umetupatia wokovu. Tunakushukuru, tunakusifu, tunalihimidi na tunaliinua jina lako, tukiomba utuangazie na utuwezeshe ili tuweze kuenenda katika maisha hii tukiwa ndani yako, ili baadaye ujapo na ufalme wako tuweze kuwa warithi pamoja na wana wako. Sifa zikurudie. Toba mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tena majina yangu ni Stanley Kamura au Kamura Muriu, na tutaweza kuangalia maandiko matakatifu vile yanavyosema kuhusu Mungu Utatu Mtakatifu. Maandiko matakatifu ni nini? Maandiko matakatifu, yaani Agano la Kale na Jipya, ndiyo neno la Mungu lililoandikwa, likatolewa kwa uvuvio wa Mungu kupitia kwa watu watakatifu walionena na kuandika kama walivyoagizwa na Roho Mtakatifu. Ndani ya neno hili, Mungu amemkabidhi mwanadamu maarifa yaliyo lazima kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo jambo lililo muhimu sana katika Biblia ni wokovu, na limepeanwa na nani? Na Mungu mwenyewe, ili tuweze kuokoka na kujua vile tunavyoendelea katika dunia hii ambao haina tumaini na ambao haina kipaji chochote. Basi tunaona ya kwamba kipimo maandiko matakatifu ni ufunuo usioweza kukosa wa mapenzi yake. Ndio upeo wa tabia, kipimo cha uzoefu, ufunuo thabiti wenye mamlaka wa mafundisho ya imani. Na tuliangalia kuhusu imani siku chache zilizopita. Kwa hivyo, ndiyo upeo wa tabia, kipimo cha uzoefu, ufunuo thabiti wenye mamlaka wa mafundisho ya imani, Biblia takatifu au maandiko matakatifu. Na hii tunasema ni Agano la Kale na Agano Jipya, neno la Mungu. Ni wa mafundisho ya imani na kumbukumbu aminifu ya matendo ya Mungu katika historia. Na hii maandiko ndiyo tutaangalia siku ya leo ama wakati huu mchache, ili tuweze kuangalia Mungu kama Utatu Mtakatifu. Jambo ambalo tunafaa kujua ni hili: kuna Mungu mmoja. Ninajua hili jambo hulete matatizo na mafarakano na hata maswali mingi katika akili ya mwanadamu. Lakini ungekuwa na swali lolote, huna budi unaweza andika hapo kwa komenti uulize swali, tutaweza kulijibu tu kupitia kwa neno lake Mwenyezi Mungu, ambalo hilo ndilo lenye muongozo wa kutuwezesha kuenenda katika ulimwengu huu. Kwa sababu sitaki niweke neno langu au neno la mtu mwingine, ila tunataka tuangalie kulingana na Biblia Mungu ni nani. Nao inatuambia hivi: kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu, lakini sio nafsi tatu katika umoja mmoja. Mungu hapatikani na mauti. Ni mwenye nguvu zote, ajuaye yote zaidi ya yote, na aliyeko daima. Yeye hana mwisho na ni zaidi ya ufahamu wa kibinadamu, kwa sababu kabla mwanadamu awe, Mungu yupo. Hata hivyo, Anafahamika kupitia kujifunua kwake binafsi. Kwa hivyo vile tutafanya ni kuangalia kulingana na vile amejifunua kwetu kibinafsi. Milele zote yeye astahili kuabudiwa, kusujudiwa na kutumikiwa na viumbe vyote. Kwa hivyo sasa, huyu Mungu tunamjuaje akijitangaza? Katika kitabu cha Mathayo 28 aya ya 16 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ndio ile kazi kubwa ambayo imepewa wale wote ambao wameamini na wanamfuata Yesu Kristo. Na wanapoambiwa jambo la kufanya ni kwamba lazima wanapoenenda lazima wafanye watu wote ambao wataweza kuamini na kuwa wanafunzi wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na waweze kuwafundisha yale yote ambayo yameamuliwa. Huyu ni Yesu alikuwa anasema, na anasema tazama. Yesu ingawa alipaa juu mbinguni, anasema tazama, mimi yeye aliyepaa nipo pamoja nanyi. Kwa hivyo ingawa alienda, pia yuko pamoja na wale ambao wanazishika hii amri yake amepeana hapa, ama huu utume amepeana hapa, hata ukamilifu wa dahari. Tunapoangalia kitabu kiitwacho Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 6 na aya yake ni ya 4, inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Hii tunaona ikitiliwa mkazo na kitabu cha Wakorintho, waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 13 aya ya 14 ikisema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Na tena tunaona ya kwamba katika hiyo ya kwanza Kumbukumbu la Torati inaendelea kusisitiza kwamba Mungu ni mmoja. Agano ya Kale pia unapoangalia mafungu kadha wa kadha, lakini tutakuja kuyaona baadaye tukiendelea juu tutaendelea na hili jambo kwa muda wa siku kadhaa, tutaona ya kwamba inataja mambo mengi zaidi kumhusu Mungu kushinda vile Mungu kama ikitaja tu neno Mungu bila kutaja Roho au kutaja Yesu Kristo. Lakini pia humu ndani katika hiyo tu Agano la Kale kunapo mahali zingine ambazo zinataja maneno hayo. Na ndio tunaona katika kitabu cha Waefeso, Waefeso ni sura ya 4 aya ya 4 na 6 inasema, mwili mmoja na roho mmoja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Linalokaa namna gani? Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Huyu ni Mungu. Tunaambiwa hivi, Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo. Hiki ni kitabu cha Petero wa kwanza, sura ya kwanza na aya ya pili. Ndiyo inatuambia hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu. Haya mafungu yote tunayasoma, tunaona ya kwamba yanapokuja kutaja Utatu Mtakatifu, tunaona wote hufanya kazi kwa ajili ya kitu kimoja, ama kwa ajili ya kutuleta kwao wenyewe ili tuweze kupata wokovu na ili tuweze kutembea pamoja nao. Kama hili fungu linasema Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, na nini ikafanyika? Hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, ambayo hii damu yake Yesu Kristo hutupatia wokovu, imetununua kutokana na kifo cha umilele sababu ya dhambi ile ya kwanza, ama kutokana na dhambi zetu. Lakini sasa kwa hiyo damu ambayo tumenyunyuziwa tumepata wokovu. Sasa baada ya kumwamini Yesu Kristo na kujua vile alivyofanya, tunafanywa wana wa Mungu. Na hapa tunaona hata tukiombewa jambo moja na Petero hapa anasema neema na amani na ziongezwe kwenu. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa watu mmeshikamana pamoja na imani ya kuamini vile Mungu ako na ule wokovu ametuletea. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ni ya kwanza aya ya 17 inasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Paulo tena anaongea kumhusu mfalme wa milele, Mungu asiyeweza kuona uharibifu. Tena ni Mungu asiyeonekana. Mahali pengine panasema Mungu ni roho. Na tunaona ya kwamba huyu asiyeonekana, asiyeona uharibifu, Mungu ni Mungu peke yake. Na kwake anasema hili jambo, iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Tukitamatisha juu hili jambo nilisema tutaiangalia tu kulingana na vile Biblia imeweka. Tunaingia katika kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 7. Hapa ni mahali tunaona jambo kuhusu malaika mmoja aliyelia na akasema kwa sauti kuu, naye alisema hivi: mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Anazidi kusema, mshujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemi chemi za maji. Huyu malaika naye anasema ama anatuarifu ya kwamba huyu Mungu pia ndiye mwenye kuhukumu, na sasa saa yake ya hukumu imekuja. Tunaulizwa tufanye nini? Tunaambiwa mcheni Mungu. Jambo la kwanza ni kumcha, tumtukuze, Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tena tunaambiwa hivi, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemi chemi za maji. Huyu Mungu asiyeona uharibifu ndiye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu ndiye pia aliweza kuzifanya bahari na chemichemi za maji. Mungu ambaye ni mmoja katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Mungu ambaye hapatikani na mauti, mwenye nguvu zote, yeye ajuae yote zaidi ya yote na aliyeko daima, yeye asiye na mwisho na ni zaidi ya ufahamu wa kibinadamu. Hata hivyo anafahamika, na kulingana na kufahamika kwake tutaweza kuangalia vile alivyo, kama vile tumepitia jambo kidogo kidogo. Kupitia kujifunua kwake kibinafsi tutaweza kumuelewa zaidi, kama vile akiwa Baba. Tutaangalia kwa somo letu lingine, na somo lingine tuweze kuangalia akijifunua nafsi yake kama Mwana, na tena akijifunua na nafsi yake kama Roho Mtakatifu. Tutaweza kumtambua, tutaweza kumuelewa, tutaweza kujifunza kutokana ama kupitia kwa neno lake takatifu, Agano la Kale na Agano Jipya, neno la Mungu. Nikimalizia, milele zote yeye astahili kuabudiwa na kusujudiwa na kutumikiwa na viumbe vyote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba zote. Yeye ndiye aliyesema na zingine zikawa. Mungu wetu azidi kutubariki na azidi kutuangazia. Nimesema ya kwamba ukiwa na swali, weka hapo kwa comment ili tuweze kujadiliana tukipitia pia ndani ya Biblia, ndiyo itaweza kutupatia jibu kwa yale yote ambao mtaweza kuuliza. Tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, wewe ambaye umejifunua kwetu kibinafsi na kupitia kwa utendaji wako, tunakushukuru, tunakushujudu, tunalihimidi na kuliinua jina lako, tukisema uzidi kutuangazia, uzidi kutuwezesha, uzidi kuwa pamoja nasi sasa hata mwisho wa dahari. Sifa zikurudie. Tuomba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.